Kwa mtu ambaye anatutizama right now angependa kufahamu wewe ni nani, una cheo gani Air Tanzania, lakini pia kikubwa kuhusiana na Air Tanzania Cargo.
Okay, majina naitwa Mary Samuel Mwaisoloka, ni afisa masoko upande wa cargo. Na kama ulivyosema, kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kusikia kuhusu Air Tanzania Cargo, angependa kujua ni nini haswa. When we say Air Tanzania Cargo, tunazungumzia usafirishaji wa mizigo mbalimbali, na kwenye hiyo mizigo tuna mizigo ya aina tofauti tofauti. Ni usafirishaji wa mizigo, either inaweza ikawa ni mail ambazo tunasema bahasha ndogo ndogo, lakini pia tuna usafirishaji wa parcels au couriers ambayo ni mizigo ya vifurushi, lakini pia tuna usafirishaji wa mizigo mikubwa ambayo ndo tunaita cargo. Yeah, kwa usafirishaji wa mizigo ni mizigo ya namna hiyo. Yeah.
Kuna mtu sasa hivi angependa kufahamu kwamba umetaja kuna aina za mizigo hapo ambazo mnasafirisha, lakini pia ambacho angependa kufahamu ni kwamba ni mnasafirisha kwenye nchi gani au ni mikoa tu hapa hapa Tanzania?
Okay. Okay. Sawa. Na kwenye aina kama ulivyosema, hiyo nilikuwa najaribu tu kuziweka kwenye categories.
Okay.
We can go deeper. Tuna aina tofauti tofauti pia za mizigo tunayosafirisha. Kuna mizigo ambayo tunaiterm kama general cargo. General cargo ni mizigo yote ambayo haihitaji ubaridi, naweza nikasema. Kuna magari, kuna machineries, kuna spares, labda mtu ana vitu vyote ambavyo personal belongings, anataka kusafirisha sofa, vitu ambavyo haviharibiki. Hizo tunaziterm kama general cargo. Lakini pia tuna mizigo ya perishables au tunaita special cargo. Special cargo ni mizigo ambayo inahitaji special attention. For instance, like nilivyosema perishables, tuna maua, tuna parachichi, tuna nyama, matunda yote kwa ujumla wake. Hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji ubaridi. Kwa hiyo tumeziterm kama special cargo. Lakini pia tuna valuables. Watu wana gold zao bwana. Ana vitu vyake vya thamani anataka kusafirisha. Tunaziterm as special cargoes. Lakini pia labda anataka kusafirisha, kuna watu wanasafirisha wanyama. Ndege yetu inabeba wanyama wakiwa hai.
Wow.
Anataka kusafirisha ng'ombe, anataka kusafirisha mbuzi, kondoo, tunabeba. Yeah, kwa hiyo tunasafirisha mizigo ya namna hiyo. Lakini pia umeniambia kuna mtu anataka kujua tunaenda wapi.
Yeah.
Kwamba je, tunabeba mizigo kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine au tunaenda hata nje ya nchi.
Yes.
Tunakusanya mizigo kutoka mikoa tofauti tofauti, kote kule ambako ndege yetu inatua. Lakini pia tunasafirisha mizigo kwenda nje ya nchi. Lakini nje ya nchi tunaenda ndani ya Afrika, lakini pia na nje ya Afrika. Kwa nje ya Afrika so far sasa hivi tunaenda Guangzhou, China, tunaenda Mumbai, India, lakini pia tunaenda Dubai. Kwa hiyo tunaenda destinations za namna hiyo.
Kuna mtu sasa hivi pia angependa kufahamu kwamba ana mzigo wake na akiangalia labda una niseme tani au una kilo nyingi sana, akiwaza kwenye ndege itakaa, anapenda kufahamu, yani sasa angefahamu kwamba ni mizigo yenye uzito gani ambayo Air Tanzania Cargo inasafirisha.
Yeah. Ambayo anaweza kusafirisha. Sawa sawa. Sasa ndege yetu ina, kwanza ningependa kutoa pongezi au shukrani za dhati kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Ametuletea ndege kubwa. Inaweza kubeba mizigo mingi na kwa ukubwa mkubwa sana. Tunaweza kubeba mpaka tani 54 kwa mara moja.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ana mizigo yake labda ana tani 20, 30, anasema Mungu wangu ndege haitaweza kubeba. Naomba niwahakikishie Watanzania kwamba mizigo hiyo tunabeba mpaka tani 54 popote pale ambapo tunataka tufike. Yeah, kwa mara moja. Kwa na kwa ukubwa sasa mzigo wote ambao utaweza kuingia kwenye ndege manake tunaweza kuchukua. Yeah.
Okay. Mtoe hofu yule ambaye sasa hivi anatizama, lakini pia angependa kufahamu kwamba ana maua yake, ana matunda yake, sijui ana nini, anatamani kusafirisha kwenda huko China kama ambavyo amesema kwamba ana hofu maybe vitaharibika, matunda yangu yataharibika.
Sawa sawa. Vitaharibika.
Ningependa umtoe hofu huyo mtu.
Yaani kama ulivyosema, ninaomba nimtoe hofu kabisa mkulima, msafirishaji yoyote ambaye ana bidhaa yake anahisi kwamba nikiipeleka kwenye ndege itaharibika. Ndege yetu ni ya kisasa sana. Ni ndege ambayo tunaweza kubadilisha hali ya hewa ya ndani ya ndege kulingana na mzigo tuliobeba.
Wow.
Kama nilivyokuambia, tuna general cargo, tuna special cargo, we have perishables.
Yeah.
Kwa hiyo kama tukibeba general cargo, maana yake hali ya hewa ya ndani ya hiyo ndege tutaiweka kulingana na mzigo tuliobeba. Lakini kuna mtu ametuletea tani zake 30, 40, 50 za parachichi, Tunaweza kuweka hali ya hewa ya kiwango ambacho kitasababisha zile parachichi zake zisiharibike kabisa na zikafika zikiwa kwenye kiwango kile kile ambacho yeye anataka kifike. Kwa hiyo ninawatoa hofu na kuwakaribisha exporters wote ambao na mizigo yao ambao ni ya kuharibika kwamba ndege yetu is very modern.
Kuna baadhi ya watu pia unakuta anafikiria na mizigo mingi au ana mizigo mingi, kwa hiyo anachokitaka ni kukodi ndege nzima. Yeah, kwa upande wake ana uwezo wa kufanya hivyo au ndo ataenda hivyo kwa hizo parcel kama ambavyo umesema?
Hapana. Yaani ndege yetu tuko flexible.
Okay.
Yeah. Kwa sasa hivi tuna ratiba ya kwenda Dubai. Tunaenda Jumatatu, tunaenda Jumatano. Lakini kuna mtu ana mizigo yake mingi, anataka akodi.
Yeah.
We can go anywhere. Tunaenda kokote duniani. Kwa kama kuna mfanyabiashara au kuna mtu yeyote ambaye ana mizigo na anataka kukodi ndege, tunatoa hiyo huduma. Anakuja, tunampa quotation ya gharama kulingana na sehemu anayotaka kwenda na tunabeba mizigo kama charter flights. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Kuna mtu anapenda kufahamu pia bei ikoje anapotaka kusafirisha mizigo yake.
Sawa sawa.
Yeah, lakini pia wanatupataje Air Tanzania?
Okay, sawa. Ningependa pia kuwahakikishia Watanzania wote kwamba kama wanavyojua hii ni ndege yetu.
Yeah.
Sawa, ni ndege, yes, ni ndege ya kwetu.
Air Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo gharama zetu ni nafuu mno.
Wow.
Na gharama zetu huwa zinaenda kulingana na aina ya mzigo ambao mteja anataka kusafirisha. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba mzigo huu gharama yake iko hivi, lakini tukienda kwenye soko sisi tuko chini sana. Kama ambavyo nimesema, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ametuletea ndege yetu, kwa hiyo gharama ziko chini. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote waweze kusafirisha na sisi. Lakini pia umeuliza wakitaka kutupata wanatupataje?
Yeah.
Wanaweza wakatembelea ofisi zetu zilizopo kwenye kila station. Kwa wote ambako tunatua tuna ofisi zetu za Air Tanzania, wanaweza wakapita na wakapata maelekezo mazuri kuhusiana na cargo. Lakini pia wakihitaji kutupata kwa kutupigia simu, wanaweza wakatupigia kwa namba zetu za simu. Naweza nikaitaja?
Yeah.
Okay. Naweza kutupigia kwa namba yetu ya simu ambayo ni 0735 787 721. Lakini pia kuna mwingine labda anaweza akahitaji kupata maelezo zaidi kwa njia ya email. Anaweza akatuma email yake kwenda cargo.services@airtanzania.co.tz.
Tunaweza kurudia hapo.
Okay, cargo.services@airtanzania.co.tz. Yeah. Kwa wakitaka kutupata au wakitaka kupata maelekezo yoyote wanaweza kutupata kwa hayo mawasiliano, lakini pia kwa kutembelea ofisi zetu ambazo zipo kwenye airports zote. Lakini pia hata kwa makao makuu wakipita wanaweza wakapata huduma zetu kwa urahisi.
Bila shaka naamini kwamba utakuwa umeelewa nini maana ya Air Tanzania Cargo, lakini ni vitu gani ambavyo wanavifanya, huduma ambazo pia wanakupatia. Bei ni nafuu kabisa. Sisi tunasema Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
The Wings of Kilimanjaro. It is our business to move your business.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Naye.